FAR Rabat uwezo wa kumfunga Yanga hana. Ushindi wake kwa Yanga ni alama moja. Kwa Yanga na kocha Pedro wao wakichanga karata zao vizuri, wakajua wanataka nini, wanaenda kucheza na opponent wa aina gani, Yanga ana uwezo wa kuvuna alama tatu clean. Clean, clean. Yanga anaondoka kule na alama 8 jumla, yani 5 na 3.
Young Africans nafasi yake ya kwenda robo fainali hivi sasa wamefungamana pointi na FAR Rabat. Kwa nafasi ya Young Africans na ugumu ule ambao ulituambia wewe unatazamaje?
Tunafahamu timu za kaskazini mwa Afrika huwa ni ngumu zikiwa kwao, lakini kuna muda klasi huwa inaamua huo ugumu uisheje. Nafahamu itakuwa ni mechi ngumu sana kwa upande wa Yanga, lakini kwa sababu nilishatamka kauli yangu, mmoja ataenda kwa tabu na mwingine hatoenda atagongwa sana. Naamini ile tabu ambayo nilikuwa naizungumza ndio hii. Uwezo wa FAR Rabat kupata matokeo kwa Yanga, apambane anavyopambana, alama moja.
Yaani FAR Rabat apambane anavyopambana.
Yaani uwezo wa kumfunga Yanga FAR Rabat hana.
FAR Rabat akiwa nyumbani,
anayejua hana kwako wala ugenini. FAR Rabat uwezo wa kumfunga Yanga hana. Ushindi wake kwa Yanga ni alama moja. Kwa Yanga na kocha Pedro wao wakichanga karata zao vizuri, wakajua wanataka nini, wanaenda kucheza na opponent wa aina gani, Yanga ana uwezo wa kuvuna alama tatu clean. Clean, clean. Yanga anaondoka kule na alama 8 jumla, yani 5 na 3. Umeelewa? Si ana 5, anapata 8 vizuri tu, ila akiamua kumruhusu FAR Rabat akomae kwa sababu ya faida ya nyumbani, basi FAR Rabat atapata alama moja, lakini uwezo wa kumfunga Yanga, uwezo unajua kuna uwezo na ikatokea. Naomba nieleweke. Hata sisi tunaofanya, sisi maafisa ubashiri, ikicheza Manchester City sasa hivi na Newcastle, ni kwamba Manchester City atapewa uwezo mkubwa wa kushinda hiyo mechi. Hapa naeleweka, lakini si kwamba Newcastle hawezi kupata matokeo. Kauli yangu imeeleweka vizuri kitaalamu kabisa. Yaani uwezo kwa nilivyoiona saa hii Yanga ilivyocheza dakika 180 dhidi ya Al Ahly na nilivyoiona FAR Rabat, FAR Rabat hana uwezo.